Wajasiriamali wengi hivi sasa wanakumbana na changamoto kubwa za kupata wateja wa biashara zao. Bila ya kuwa na wateja wa kutosha kwa biashara yako, basi ujue hiyo biashara haiwezi kuwa endelevu. Sasa tatizo la kupata wateja wa kutosha husababishwa na nini? Video hii itaeleza taratibu tatu za kutafuta wateja kwa kupitia mitandao ya jamii. Njia ya kutafuta wateja ambazo hazifai. Kuna wajasiriamali wengi ambao wanatafuta wateja kwa kutumia simu, barua au kutembelea wateja majumbani au kwenye ofisi zao. Utaratibu huu haufai kwa kuwa hauna mafanikio ya kupata wateja kwa wingi. Njia hizi za kizamani zinafanikiwa kupata wateja wachache na inaweza kuwa mwanzo wa wasiwasi mkubwa kati ya management na viongozi wa juu wa kampuni kutokana na idadi ndogo ya wateja ambao wanapatikana. Njia za kisasa za kutafuta wateja. Siku hizi kinachozungumzwa zaidi katika utafutaji wa wateja ni mahusiano na wateja kama ifuatavyo. Moja ni mfumo wa kutafuta wateja. Kinachotakiwa kufanya ni kuanzisha mfumo wa kisasa wa kutafuta wateja ambao utasababisha upatikanaji wa wateja watarajiwa kwanza, halafu kuwabadilisha hao wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Huu mfumo muda wote hufanikisha kukusanya wateja watarajiwa na kuwashauri kwa njia moja au nyingine kugeuka kuwa wateja wa kudumu. Mbili ni mfumo wa kulea wateja watarajiwa na kuwageuza kuwa wateja wa kudumu. Ni kawaida kwa binadamu kufanya biashara na mtu anayemfahamu, anayempenda au anayemwamini. Sio rahisi binadamu kufanya biashara na mtu asiyemjua au hana uhakika naye au hamwamini kabisa. Kujenga mahusiano na mteja mtarajiwa ndio njia sahihi yenye mafanikio ya kumgeuza mteja mtarajiwa kuwa mteja wa kudumu. Mahusiano yako na wateja watarajiwa yanafanya kazi kila siku, wiki na pole pole yanafanikiwa kuwabadilisha wateja watarajiwa kuwa wateja wa kudumu. Jambo la msingi hapa ni kutengeneza mfumo ambao utaongeza kasi ya kupatikana wateja watarajiwa na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu. Tatu ni mfumo wa kurudisha wateja. Kupata wateja wapya kunahitaji mipango mahususi na rasilimali nyingi zinatumika. Hivyo kuna umuhimu wa kuweka mfumo ambao unahakikisha kuwa wateja wanaopatikana wanarudi tena siku za baadaye kufuata aidha bidhaa au huduma ambazo wameona kuwa ni bora. Sasa hebu tuangalie mfumo wa Tan Business Channel wa kutafuta na kulea wateja. Tan Business Channel imetengeneza mfumo wenye ufanisi wa kutafuta wateja na kuwageuza kuwa wateja wa kudumu. Tunatumia njia za kisasa za mitandao ya jamii kushawishi wateja watarajiwa waje kwako na kuwabadilisha kuwa wateja wa kudumu. Tunaweza kuwatambua wateja watarajiwa kila mwezi na kuwashawishi wafanye uamuzi wa kuwa wateja wako wa kudumu. Naona tumefika mwisho wa video yetu kuhusu jinsi ya kutumia taratibu tatu kutafuta wateja kupitia mitandao ya jamii. Asante na karibu tena.